Kama kile ambacho kilitokea kwa Bernard Morrison?
Kwa hizi timu za Tanzania, Yanga na Simba, asilimia zaidi ya 100. Yaani hizi kufuata sheria za usajili zinavyohitajika, wala hawajali wao hiyo. Kwa sababu tumeshajionea masuala sio zaidi ya mara moja. Mchezaji ana mkataba, unakuja kusikia amegoma.
Ndio.
Anaanzisha vurugu. Kumbe mgongoni kwake kuna watu ambao wanampa energy kwamba wewe fanya hivi, sisi tunajua tunalizima vipi.
Wale Sauli ya Fei.
Kwa sababu hawafuati protocol za transfers po vipi. Si ndo hizi hizi timu mbili ambazo mtu alishawahi kwenda kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine na bila hata kwenda kuongea na timu yake akampa mkataba wake. Si huyu Awesu Awesu.
Ndio.
Baadaye maamuzi ya busara. Kwa sitoshangaa hata hii issue ambayo ametoka kuiongea Mwayombo. Tukija kusikia kesho mchezaji anakuambia bwana, mimi sihitaji kubakia hapo, nahitaji kuvunja mkataba. Ukiona anaongea hivyo, jua mgongoni kwake kuna watu ambao wanampa nguvu. Kwa hizi timu hazifuatagi hata sheria. Yaani hizo sheria anazosema yeye zipo kwenye football.
Ndio.
Timu zinazojitambua zinafuata, lakini Yanga na Simba hawafuati.